Sasa kwa kiasi kikubwa Waislamu wa leo ukiwatizama miamala yao, maisha yao ya kila siku, taratibu zao za kimaisha haziakisi mafunzo ya dini, haziendani kabisa. Taratibu zao za kimaisha na wao wenyewe wanavyoishi ni jambo, ni vitu vile tofauti na sheria ya dini. Sasa ilivyo, mtu anapokosa au anapoacha kushikamana na kile ambacho ndiyo mwongozo wake, basi huiga kutoka kwa wengine, na ndivyo ilivyo kwa kiasi kikubwa cha Waislamu. Fikra zao na mienendo yao imekuwa ni mitizamo ya watu wa magharibi, mpaka katika jambo la malezi tulikuwa tunakopi zile taratibu na desturi za kimagharibi katika malezi, na hali ya kuwa dini yetu imejitosheleza katika jambo la malezi, halihitaji kukopi sehemu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wanawachuoni wanaifananisha akili ya mwanadamu ni kama macho. Macho hayawezi kufanya kazi vizuri isipokuwa kwa kupatikana mwanga, pawepo mwangaza, ima ni mwangaza wa jua, mwangaza wa mbala mwezi, mwangaza wa tochi, macho yatafanya kazi vizuri. Na hivyo hivyo akili ya mwanadamu haifanyi kazi vizuri isipokuwa kupata mwangaza katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Waislamu wengi maisha yao hayaakisi mafunzo haya, hayaakisi kitabu cha Allah wala si sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanakopi kutoka sehemu nyingine. Mpaka katika jambo la malezi tukawa tunakopi watu wa magharibi, ule umagharibi ukawa umetuvaa sisi, na hali ya kuwa Uislamu wetu umeshiba katika jambo la malezi. Na mwenye kushikamana na njia hii basi huyo ndiye mwenye kufaulu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wazi, waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, hakuna yoyote anayepondoka kuiacha mila ya Ibrahim, hii dini ya Uislamu, katika malezi na mambo yote, illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule ambaye ameitia upumbavuni nafsi yake. Hakuna anayeacha mwongozo huu isipokuwa atakuwa ameitia upumbavuni nafsi yake. Sasa sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa ni Waislamu, akatupa misingi madhubuti katika sheria yetu, katika malezi, tutakuwa tupite humo. Ukiwatizama hao watu ambao wamekosa Uislamu, wakakikosa kitabu, wakazikosa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona ni watu wako mbali na akili zao, utaona ni finyu, pamoja na kwamba watu wamesoma, wana masters, wana degree, wengine wana ma PhD, lakini ni watu akili zao finyu. Sakata linaendelea Kenya leo hii, taarifa ya mwisho kuisoma ni kwamba miili takriban 109 tayari imeshafukuliwa kwa wale walioambiwa wafunge mpaka wafe. Hivi kuna Muislamu unaweza kumwambia afunge mpaka afe? Sasa ukiwatizama ni watu wamesoma, wana ma PhD, lakini wamekosa nuru ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamekosa nuru ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekosa Uislamu. Pamoja na kusoma kwao wamekuwa ni zero. Sasa sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia Uislamu, akatupa misingi madhubuti katika jambo la malezi, lakini utaona Waislamu wengi kwa kule kukosa hii misingi madhubuti, basi hukopi kutoka kwingine, hukopi kutoka kwa magharibi. Watoto kwa wanalelewa hivyo, wanakuwa kimagharibi magharibi. Sasa hili ni tatizo kwetu sisi, na ndiyo maana tumefeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, waju'ila dhullu wasagharu ala man khalafa amri, umejaliwa udhalili na udogo kwa yule aliyekhalifu amri yangu. Yeyote anakwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake, basi udhalili na unyonge ni kwa mtu huyo. Na ndio tizama Waislamu tulivyo leo hii,